Lakini pamoja na hayo, nataka nieleze masikitiko yangu makubwa sana, na hasa kwetu sisi watendaji, kwa sababu yako mambo, ndugu mkuu wa wilaya, yalipaswa kumalizwa bila ya kuja naibu waziri hapa. Haiwezekani mambo ambayo nyinyi kama watu wa Musoma, viongozi mliokabidhiwa kazi ya kusimamia maisha ya watu, hata mambo madogo mnabidi mtusubiri sisi tutoke Dodoma kuja hapa. Maelekezo yetu, waratibu wetu wa TASAF ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa wakatafute kazi nyingine, kwa sababu kuanzia sasa siwataki kwenye TASAF. Na hili ndugu mkuu wa wilaya, liende kwa watendaji wote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba Watanzania wake hawa wanapata wanachostahili, ametenga pesa bilioni 91 kuwapelekea Watanzania wanaohitaji, wanaishi katika maisha magumu namna hii. Na ndio maana mwanzo nilisema siwezi kuwa mimi Ridhiwani, hawezi kuwa Comrade Simbachawene, tukawe kikwazo cha kumzuia rais asiwahudumie Watanzania wake. Rais ametupa kazi na mimi nimekuja kuifanya kazi, na hayo ndio maelekezo yangu. Ndugu mkuu wa wilaya, sasa naongea na watendaji wangu wa TASAF. Najua kwenye changamoto hii ya majina kutosomana na namba za simu kuwa tofauti, wakati mwingine na sisi kwenye serikali tunaogopa mtu anaitwa CAG, mkaguzi. Sasa natoa maelekezo kwa watu wa TASAF. Mimi nitakuwepo katika mkoa huu wa Mara mpaka siku ya Alhamisi. Nataka Ijumaa wakati naondoka mkoa wa Mara, watu hao wao wamelipwa. Tumieni siku mbili tatu hizi zilizobaki, leo, kesho, kesho kutwa, mambo yakae vizuri Musoma, ili furaha tuliyoiona hapa leo iendelee kuwa furaha na wananchi hao waendelee kushangilia uwepo wa Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu. Mkuu wangu wa wilaya,